Zao la vanila ni zao ambalo liko kwenye familia ya orchid, ambayo familia hii ina aina 700. Katika hizi aina 700, aina moja tu ya vanila ndio inayotumika kiuchumi kama biashara. Aina ya Bourbon ambayo inalimwa Mexico na aina ya Tahitian ambayo inalimwa Tahiti ndizo zinazolimwa kibiashara. Kwa Tanzania, zao la vanila liliingia kwa kutokea nchi ya Uganda na ililetwa na mkulima mmoja wa kijiji cha Kilima, Bukoba vijijini, ambaye baada ya kuileta kwa sisi wilaya ya Hai, vanila iliingia kupitia kwa mkulima mmoja anaitwa Profesa Mena wa kata ya Machame Kaskazini. Baada ya profesa kuleta, ndio wakulima wengi wakaanza kulima baada ya kupata elimu na umuhimu wa zao la vanila. Lakini baada ya hapo tulipata watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2008. Walichukua baadhi ya wakulima 12 walipata fursa ya kwenda Bukoba. Kuna chama kule kinaitwa Mayawa, chama cha maendeleo ya wakulima ambao walikuwa wanalima vanila kwa wingi, wanauza Uganda. Kwa hiyo walivyorudi wakaanza kulima vanila tena kwa wingi, wakaweza kusindika wenyewe, walikuwa na mablanketi, walikuwa na maboksi, wakawa wanauza vanila kwenye supermarket Moshi. Kama unavyojua changamoto za masoko, soko tena likayumba, wakulima wakaanza tena kusuasua, lakini kuna wachache ambao walibaki wanaendelea kulima. Kwa bahati nzuri tukapata tena ufadhili mwingine kutoka Red Cross Spanish ambao walikuja na nguvu mpya wakahamasisha, na jumla ya kata 10 zilianza kulima tena vanila.
Vanila ni zao geni, ni zao jipya katika mkoa wa Kilimanjaro. Sasa hivi kwenye mkoa huu tuna wakulima zaidi ya 1800 wanalima vanila, na ni kwa sababu vanila imeonekana ni high valued crop, ni zao ambalo lina thamani kubwa, lina bei kubwa. Kwa hivyo wakulima wamevutiwa kweli kulima vanila. Imagine kilo moja ya vanila, zile pod, kilo moja ya vanila mbichi, kwa sasa mkulima anapata kuanzia 20,000 mpaka 25, 30. Lakini kuna kipindi, kwa mfano mwaka 2020, bei ya vanila ilikuwa kubwa. Wakulima waliweza kupata kilo moja tu ya pod. Wakulima waliweza kupata mpaka shilingi 90,000 mpaka 110,000. Kwa hivyo wakulima wamevutiwa sana na kilimo hiki, yani wala huhitaji nguvu kubwa kwenye kuwahamasisha. Lakini tukirudi kwa upande ule mradi wa Red Cross, baada ya kuisha, walitusaidia kuwaunganisha wakulima kwenye ushirika. Wakaanzisha ushirika wa wakulima wa vanila Kilimanjaro ambao unaitwa UWAVAKI, na huu ushirika ulisajiliwa mwaka 2018. Wana mpaka processing center yao, wanasindika vanila mpaka kwa hatua ile ya tunasema black vanilla, ambayo ni kuiongezea thamani vanila. Sasa badala ya kuiuza ikiwa mbichi, angalau wanaongezea thamani, wanaiuza ikiwa imeongezewa thamani kidogo, na wanapata fedha nyingi zaidi, ambayo kilo moja ya vanila iliyoongezewa thamani mpaka black vanilla nafikiri wanauza kati ya shilingi 400,000 mpaka 600,000 hivi.
Mbali na serikali kufanikisha kuanzishwa kwa umoja wa wakulima wa vanila mkoa wa Kilimanjaro, pia serikali ilitoa kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 20, ambapo ndipo pamejengwa kituo kinachotumika kukusanya vanila za wakulima hao na kuziongezea thamani. Katibu wa umoja huo ambaye pia ni mkulima wa vanila anaeleza.
Mwanzoni tulikuwa wakulima wa vanila, tulikaa bila kuwa na baba wala mama, kwa sababu kila mkulima alilima kivyake. Mwaka 2012 ikaja kampuni moja inaitwa NEI, ni wanunuzi wa vanila, nao wakatupa moyo kwamba sasa hivi soko limeshapatikana. Kwa hiyo wakulima tukaanza kuchangamkia nini fursa ya kulima vanila.
Kama halmashauri ya wilaya ya Hai tumeona mojawapo ya mazao ya kimkakati ambayo yanaweza kaleta manufaa makubwa sana kwa maendeleo ya wananchi wetu ni pamoja na zao la vanila.
Ni zao la muhimu sana, linatafutwa sehemu mbalimbali duniani na uwekezaji wake Tanzania ni maeneo machache sana. Udongo wa maeneo mbalimbali ya wilaya ya Hai unafanana na udongo wa maeneo mengine, ni wa kivolkano. Kwa maana hiyo, zao hili la vanila linakubali sana kwenye maeneo kama hayo. Mazingira yalivyo, kama mlivyosema nyinyi mnahusika na mambo ya uoto wa kijani, basi huko kuna ukijani mwingi sana kwa sababu kuna miti mingi sana kwenye mashamba ya wakulima mbalimbali. Kwa hiyo anaweza katoa kivuli kwa ajili ya mazao haya ya vanila halafu yakaenda vizuri. Tumefanya utafiti, tumeona zao hili linakubali sana. Sasa tukaona tuliweke liwe mojawapo ya mazao ya kimkakati ambayo kimsingi tukitoa elimu kwa wananchi wetu watalima, wataweza kufaidika nalo, watavuna kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu gharama yake mnajua kwa kilo ni kubwa, na kwa maana hiyo watapata maendeleo makubwa kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Kwa hiyo zao la vanila ni zao zuri. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kila jitihada ya kuhakikisha kwamba inatumia wataalamu wa kilimo kwa ajili ya kuelimisha wananchi na kufanya utafiti hasa kwenye udongo, kama je, zao hili linakubali kwenye eneo lipi au maeneo yapi, na kwa maana hiyo basi wananchi wetu wanapewa elimu ya kuweza kulima zao la vanila kwenye maeneo yale ambayo kimsingi utafiti umefanyika na umeonekana kwamba inafaa.